Iliyoharamisha, ila tunamtahadharisha kwa sababu mtandaoni ni kama vile kutupa yani usema kutupa jiwe gizani, kitakachomkuta ni huyo yoyote yule yule.
Mm. Mm.
Sasa swala la ndoa haliko kama vile kutafuta, sijui nifananishe na bidhaa gani, lakini haiko sawa na kitu kingine.
Naam.
Mtu leo hii anaweza akaamua mimi natafuta smartphone mtandaoni,
Mm.
zitakuja application za watu wote ambao wanauza vitu vyao mtandaoni, smartphone mtandaoni, utachagua hii nzuri, hii nzuri. Hicho ni kitu ambacho kinajulikana wasifu wake, ni kifaa.
Mm. Ni bidhaa utaangalia wasifu wake pale
Lakini binadamu, Mtume swalla salam anatuambia idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqa kaifa taarifu khuluqa al-insanu fil shabakati al-ankabutia, vipi utajua tabia ya mtu huko mtandaoni?
Bidhaa. Naam.
Ni kitu ambacho ni muhali.
Mm.
Sasa ukajitupa huko akatokezea tu yeyote, ina maana utajipeleka katika mikono ambayo sio salama.
Sio salama
Kwa hatushauri mtu akatafuta mwenzi wake mtandaoni hata kidogo, kwa sababu kwa nini uende huko na wakati huko hapa watu wanaonekana? Unajua ni kama vile kujipeleka kwenye hatari na wakati vitu viko wazi. Familia mbona ziko nyingi ambazo zina mabinti walio na maadili mema, kama ambavyo familia ziko nyingi kwenye vijana waliotengamaa.
zenye vijana.
Kwa hiyo kwa nini uende kujitupa huko kwenye pori ambalo hujui utakayemkuta ni nani? Unapeleka mkono gizani wakati vipo vilivyo wazi, viko
Vipo vya wazi vya dhahiri ambavyo unaweza ukavifuata.
ukaweza ukavipata.
Haya, mtazamaji wetu Lutfia.